Sawa? Kuna huyu jamaa ambaye anadili na mambo ya drugs.
Ndio afande.
Sasa nataka huyu jamaa mwende juu chini, fanye juu chini ili jamaa mnase mlete hapa. Ni sawa?
Nakuelewa, nakuelewa.
Kuna lolote la kuongea?
Tayari tuko katika hatua nzuri kwa sababu kuna kijana tayari tushamkamata katika maeneo hayo ya katika mazingira hayo ya madawa na tuko naye hapa. Nimejaribu kidogo kumhojihoji lakini hajakuwa tayari kutuambia, lakini baadaye nitatuma afisa wangu waendelee kumhojihoji.
Ndio.
Naona tayari tuko katika hatua nzuri na hii kesi.
Ni sawa. Sasa utakuwa na wakati mzuri ushikane na maafisa wenzako ili mjaribu kutafuta huyu mtu. Huyu mtu anaharibu vijana sana hapa town. Kwa hivyo nataka mtu aletwe hapa nione vile nitafungulia kesi. Ni sawa?
Na afande, pengine ni mtaa gani ama eneo gani ambao kidogo leo unataka tuende tukavamie?
Maanake nilikuwa nasubiri simu, kuna kijana, kuna ofisa mmoja yuko huko upande wa Gede ambaye gari ikiingia tu yeye anaijua number plate. Atanipigia simu alafu ndio nitawatoa hapa muende. Sawa? Lakini route ambayo wanaitumia, wanatumia route ya Kitapu. Wanaingia na hiyo route ya Dabaso. Ni sawa eh?
Sawa sawa mkuu, lakini unajua wakati mwingine tulifanya hivyo kama vile ulivyotutuma, lakini tukaenda maeneo ya Kisapo alafu uhalifu ukafanyika maeneo ya Jimba. Sasa sijui wakati huu utakuwa una uhakika kwamba maeneo ni yale yale unatuambia ama kutakuwa na tofauti?
Ofisa, nisikize kwa makini. Hii ni kitu ambayo mimi mwenyewe najua vile inavyoendelea. Ni sawa eh? Kama mkubwa. Kwa hivyo nikwambia nenda pale fulani ni uende. Ni sawa? Utampata utamkosa, lakini ni uende maana ni order kutoka kwangu. Nasubiri simu.
Sawa sawa.
Unanielewa vizuri?
Sawa sawa.
Nataka uniletee huyu mhalifu wa drugs hapa.
Sawa sawa.
Nitajua vile nitavyomfanya.
Sawa.
Una uhuru wa kwenda.
Tunaenda tunafika Kisapu, tunapigiwa simu bwana, kuna jamaa ameshikwa huku ako na bagi moja ya unga. Ai?
Kwa hiyo wewe unataka kuniambia mkubwa anahusika na ile
Ai, ni kama anajua ile siri. Mimi siko na uhakika ile, lakini it's like he knows very well.
Lakini mimi nilikuwa najua lazima kikulacho kiko nguoni mwako. Hatuwezi kuwa tunafanya uchunguzi tukaribia kukamata siri inachopoka.
Angalia.
Tunafika pale dakika 10 tu watu washaondoka. Wao wanajuaje?
Afisa, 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 afisa. Tumefanya uchunguzi more than 2 years. More than 2 years, afisa.
Na hatujafanikiwa kukamata mhalifu.
Na hatujafanikiwa na kukamata mhalifu. Na watu wanakula unga tu, wazazi wanatulaumu, serikali inatulaumu.
Sasa ofisa, wewe unaona tutafanyaje? Kwa sababu yule ni mkubwa wetu.
Itabidi tumwambie Madam OCS. Tumuelezee Madam OCS. Na itabidi sasa ukuwe unaenda kule kupatroli kule wanaokula unga wale vijana. Itabidi tumwambie Madam Officer.
Mimi naona kuna kitu kidogo wewe unataka kuenda mbio sana, kwa sababu yule ni mkubwa. Na unapotaka kukamata mkubwa ni kama vile kichwa cha kobe unataka kukata, unataka timing, tunataka tupate hard evidence. Tuwe na evidence kwa meza.
Lakini ofisa, mimi nilisikia siku moja bwana akiongea. Mimi nilikuwa nangojea niongee na mkubwa yule boss, yule jamaa kuna magari ya boti na magari, yule wa kuishi sijui Itari sijui anakuitaje, alikuja akaingia ndani ya ofisa. Na nilisikia mimi kile kitu nilisikia ni kwa kila mwisho wa mwezi utakuwa unapata milioni yako 2.
Mimi nakuelewa, lakini wewe hujanielewa, kwa sababu kama kweli uliwaona unaweza kutoa ushahidi kotini.
Hapana ofisa, yule ni mkubwa bana.
Ndio nakwambia sasa, nimfuate basi.
Hapana, hiyo haiwezekani ofisa. Tuongee na Madam OCS bwana, tumpatie angalau kahinti kadogo.
Okay, sawa. Wewe una hakika gani Madam Osesi hashirikiani na mkubwa?
Aiya.
Lazima utumie akili, sio kutumia mwili. Najua una mwili mkubwa, lakini akili
Sasa tufanye nini afisa? Hawa jamaa mpaka tuwakamate. Afisa, mimi nina uhakika mkubwa wetu wa polisi anakula na wale jamaa wa maunga. Anatumia cocaine kupata pesa yule afisa. Miezi 3 ni gari ngapi amenunua afisa?
usitumie nguvu, kwa sababu yule mtu sio mdogo, ni mkubwa wetu.
Ai.
Tusipotumia akili Tutajikuta tunapigwa transfer zisizokuwa na sababu.
Sawa, wacha niongee na madam hapa, ameniita kidogo, madam OCS.
Lakini sikiza, hakikisha huambii mtu hii siri. Ibaki siri yangu mimi na wewe ndio tutamkamata. Ukimwambia Madam OCS, hatuna uhakika anaweza kuwa anashirikiana.
Mkubwa sasa unataka kuniweka mimi kwa shida sasa ofisa.
Kwa hivyo huwezi zuia hiyo siri.
Ah, hapana.
Nenda ukatangaze.
Hapana, afisa, hiyo haiwezekani.
Lakini sasa mimi napata na wasiwasi. Wasiwasi gani hiyo anakwenda Juma kule? Ofisa. Kitu kidogo. Huyu pia anafaa kujua.
Ya, nafaa kujua.
Ofisa, sisi tumekuwa ofisini kwa mkubwa leo. Lakini mambo yake mimi ni kama siyaelewi. Kwa sababu anatuma mahali kwingine, uhalifu unafanyika kwingine. Unakumbuka mara ya mwisho alituma Kitsapa, uhalifu ukafanyika Jimba.
Ndio.
Sasa mimi kidogo nashindwa kuelewa. Na nikijaribu kidogo kumuuliza anakuwa mkali. Sasa madam, mimi nakusikiza. Tufanye kama vile tunaofanya uchunguzi ama tufuate oda za mkubwa?
Itabidi tufanye uchunguzi zaidi ili tujue chanzo.
Kwa sababu mimi sitaki mkubwa atushuku kwamba tunaenda kinyume na yeye.
Mkubwa atajua tunaenda kinyume na yeye, lakini pia sisi tutakuwa tunafanya wajibu wetu.
Alafu kitu chingine, yule bonge huyu kila Ijumaa lazima afike mahali hapa.
Ndio nakwambia kuna kitu lazima kiwe kinajificha mahali.
Ofisa, unaona
Ni bonge gani huyo ofisa?
kuna jamaa mwingine anashughulika na maboti, kuna magereji, kuna vitu vingi. Huyu ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa hapa.
Ni kama ile siku nilimwona anapita anaenda kwa mkubwa.
Pia wewe ulimuona?
Kuna siku nilimwona anapita anaenda kwa mkubwa, lakini sijui ilikuwa anaenda kufanya nini.
Sasa madam, utasemaje?
Mimi ninachotaka kusema labda ni kwamba tufuatilie, tujue kunaendelea nini. Kuna kitu kinajificha mahali, maana ameharibu vijana wengi sana hapa mtaani.
Lakini madam, tunahitaji kuwa na siri kwa sababu mkubwa akijua kwamba sisi tunamfuatilia yule na sisi tunamshuku, huenda mambo yakawa mabaya.
Tutakuwa na siri kubwa sana.
Ofisa, ni huyu jamaa anajiita Boss Kirungu.
Mimi jina sijalijua vizuri, lakini kama pengine yeye ndio anaitwa Bosi Kirungu yule ambaye nasema mimi, basi anaweza kuwa ndiye.
Kuna jamaa huwa namuona hapo kwa ofisi ya mkubwa, ako na kitambi hivyo, anapenda kuvaa mapuri mapuri hivyo.
Ndiye
Anapeleka magari makubwa makubwa.
Madam, mimi naona huyu ndo atakuwa kwanza mtu wa kwanza kumshuku.
uchunguzi.
Wewe endelea na kazi zako. Wacha mimi huyu na huyu, mimi na huyu tuelekee kule Kitsapa tuone. Alafu tutachukua muda wa ziada kidogo tufanye uchunguzi wetu kivyetu, sawa?
Sawa, nikipata chochote mtaniambia.
Asante madam.
Hiyo jina ulipewa na wazazi wako
Alafu asemaje mkubwa?
na hawa watu.
Amesema kesho nitaenda.
Na unasikia? Anasema anaitwa Kigulu. Unaweza kuamini kweli? Unaona mpaka afande anacheka.
Kijana, kuna jina kama hilo kweli?
Eh? Unaenda shule?
Hilo jina ulipewa na wazazi?
Okay. Na hiyo bagi mbona unauza nguo?
Ya shule. Haina kitu.
Haina kitu.
Haina.
Mbona unatoroka?
Habari gani afande?
Sawa sawa kabisa. Unasemaje?
Nilikuwa naomba hata kama nikafuka wiki hivi nitakwenda nyumbani kuangalia jamii kidogo.
Kwa nini unataka kwenda nyumbani sasa hii?
Kwa sababu nilipigiwa simu ghafla hapa, nikaambiwa kuna mdogo hasikii vizuri.
Ai, sasa wewe si unajua uko kazi ama?
Ndio.
Si unajua tayari baada ya kama siku 2 tutakuwa na route.
Ndio.
Sasa kwa unataka kwenda nyumbani?
Ilikuwa emergency afande.
Hata kama ni emergency uko kazi bwana, ni sawa.
Sawa, kama nimekosea pole afande.
Hatuwezi ruhusu hiyo. Yes. Ai.
Kuhusu
Unaongea kuhusu off? Au uko kazini wewe?
niko kazini.
Sasa kuna unauliza off hapa?
Nilikuwa nimepatikana na emergency kidogo.
Hebu toka hapa, hebu toka, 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 enda. Off, off, off nini? Tena kwa mzito, hapana kuleta mchezo wako hapa. Ai? Off, off ya nini hiyo? Uko kazini unataka kwenda off? Kasi ai.
Habari yako mkubwa?
Mzuri mzuri, eh? Unasemaje?
Nilikuwa na matatizo kidogo bana.
Matatizo gani?
Nimepigiwa simu ya emergency nyumbani, kuna shida kidogo, nilikuwa naomba off ya wiki moja.
Over wiki moja? Si uko kazi ama?
Niko kazi mkubwa, lakini ni emergency.
Sasa hata kama wewe unataka kwenda nyumbani, kwa sababu gani uache kazi uende nyumbani?
Kwa sababu kuna matatizo kidogo.
Si unajua mko kazi mnatafuta jamaa ama haujui?
Tunajua mkubwa.
Sasa kwa sababu gani nakufanya mpaka unataka kwenda nyumbani?
Ni emergency.
Hapana. Enda utenda kazi kesho. Kesho mtakuwa free bwana. Mbona uta mchezo wenu hapa?
Okay, asante mkubwa.
Yes. Wewe enda tu. Kila wakati, kila wakati, kila wakati nataka off, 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 off ya kazi gani hiyo? Si juzi tayari ukaenda off. Kwa nini unafanya hivyo? Aisee, watu wana mchezo. Nitakuzungusha kwa msitu. Hey. Ah, kwenda kuweza mchezo wenyu hapa. Tafuta yule jamaa mpaka mumpate na ni mpaka nitake mimi kumpata. Kabla hivyo huwezi mpata. Mimi mwenyewe najua pale wapi unaweza mpata. Na ni siku gani mtampata? Au kuleta mchezo off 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 kitu gani? Sasa kuleta mchezo hapa. Msikie hii kitu gani naongea.
Afande.
Ai, nini sasa? Unataka nini? Unataka off pia nawe? Hebu toka toka hapa. Hebu toka.
Mike, it seems that we are lost. Wacha tumsikize mzee anasemaje, si ndio?
Sawa sawa.
Atupate direction kwa sababu inaonekana tumepotea kidogo. Over, over. Yes, afande.
Over over, nakupata vizuri.
Tumekaribia, tuko kwa huu mto.
Ehe.
Ile mto ya pili. Direction inaonyesha on the right hand side hapa.
No, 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 ni left side. Nisikie elewe kwa makini.
Left hand?
Left hand side.
How comes?
Ah, nataka kujua wewe nielewe kitu gani naongea. Mimi si ni mkubwa.
Inakuwa vipi on the left na hapa direction inasema ni right?
Wewe nisikize ninavyokuelezea bwana, hapana kushindana na mimi.
Sasa na huyo afande tumuelewe vipi bwana? Hapa direction zinasema tunaenda on the right hand side. Anatuambia tuende on left. Ni vipi? Inawezekana? Kuna nini hapa?
Kana kuna kitu sababu hapa mapo inasema tuende right, mbona anasema tuende left? Ama kuna shida na mkubwa bana?
Okay, sawa, wacha sisi tufuate sheria. Si ndio?
Sawa sawa.
Sisi tutembee kule anasema tuende. Okay guys. Take your positions.
Wewe ulitaka kazi wewe? Twende zetu bana, tembea bana, afande. Vipi wewe, vipi? Tembea bana, twende. Tembea, jikaze bana. Si ulitaka kazi wewe? Twende.
Inaonekana tumepotea mkubwa, tumepotea mkubwa. This way, this way, this way, this way.
Wewe ulitaka kazi? Twende zetu bana, jikaze bana, twende zetu. Wewe askari vipi? Jikaze bana, twende.
Tumepotea mkubwa, tunataka msaada.
Roger, roger.
Toka hatujaona magaidi.
Afande, ulitaka kazi bana, twende zetu bana. Wewe vipi?
Sasa hivi hapa inaonyesha toka hapo mpaka police station ni kilomita kadhaa bwana.
Jikaze bana, jikaze, tunafika sasa hivi, twende zetu.
Roger, roger.
Hapa inaonyesha toka hapo mpaka police station ni kilomita kadhaa bwana.
Mko maeneo gani?
Sisi tuko upande wa kulia huku kwenye hapo tumetoka kama kilomita 2 tunafika tu hapo hivi.
Sawa sawa, subirini hapo hapo, sisi tunakuja kuwachukua. Umenipata?
Yes sir. Amesema anatusaidia, kuna dereva anakuja na gari atuchukue.
Ni sawa.
Aya, twende sasa.
Oh, madam.
Yes, hello.
Nafikiri kuna tatizo kidogo limetokea kule msituni kwa hao vijana ambao walikuwa wamefuata wale walanguzi wa madawa ya kulevya.
Aha.
Nafikiri kuna mmoja hapo nimepata habari kwamba ameumia alafu amepotea na wale wahusika hawajawakamata. Kwa hivyo nilikuwa naomba tafadhali kama unaweza kufika hapo ofisini ili tuweze kuenda katika eneo hilo la tukio.
Nakuja hapo mara moja.
Asante.
Tumefanikiwa kuwapata lakini kuna mmoja wetu ameumia sana.